Step Solar Power ni mkombozi wa Watanzania. Step Solar Power ni mwanga wa Afrika.
Nilianza kukata tamaa kama utakuja mama.
Ondoa gari faster.
Hivi utaishi maisha haya mpaka lini?
Hebu ondoa gari faster, tutakutwa.
Baby, unajua nilisahau. Leo umependeza sana.
Baby, huwezi kuwa serious. Nilipoharakisha hivyo, je, ningejitayarisha wewe ungeni sawa?
Ah, yani hapo uko hivyo unasema hujajiandaa. Ulitaka uweje ili ujione uko sawa? Acha utani sweetheart. Twende tukafurahie jioni yetu ya leo. Na wenye wivu wafe.
Rene, tunarudi nyumbani haraka sana.
Daddy, this is not fair. Nataka kuenjoy life langu.
But not like this. Let's go back home. Alafu wewe kijana, last time nilikueleza kuhusu huyu binti, lakini inaonekana hukutaka kunisikia. Sasa usitake nichukue maamuzi ambayo yatakuweka matatizoni. Achana na binti yangu. Kenge maji wewe.
Kila mwanadamu anapenda kuwa na maisha mazuri na rahisi, na ndiyo maana Step Solar Limited wanakurahisishia maisha yako kwa kukuletea runinga zinazotumia umeme wa sola, feni za sola, pasi za sola, friji za sola, water pump za sola, taa zenye redio na zinazotumia flash na memory card za sola, tochi za sola na bidhaa nyinginezo nyingi. Hivyo huna haja ya kuhangaika. Ishi maisha ya raha mustarehe kwa kutumia bidhaa za Steps Solar zisizo na gharama, zisizo na madhara na ni rahisi kutumia. Hivyo palipo na mwanga wa jua, basi maisha ni rahisi kabisa. Kwa mawasiliano zaidi, piga namba 0683 300001. Step Solar, mkombozi wa Watanzania. Step Solar ni mwanga wa Afrika.
Step Solar Power, mwanga wa Afrika.
Wewe kijana. Kijana. Wewe kijana wewe. Wewe kijana, hapa ulikuja kufanya kazi au ulikuja kuleta posa? Nakuuliza, ulikuja kufanya kazi au kuleta posa? Sasa hivi unajifanya hujui Kiswahili sawa sawa, sio?
Tatizo mzee, sijaelewa ndio maana.
Hujaelewa kitu gani? Ina maana wewe hujatembea na Rene wewe? Hujaelewa nini sasa?
Na kama huna cha kujibu, kama huna cha kujibu na unataka niamue kwa namna ambavyo akili yangu inafikiri, kijana, utakuwa matatizoni. Huu mzigo wako huu mzigo huu nataka uondoke nao. Tokeni hapa, nendeni popote mnakojua, sitaki kuwaona.
Lakini mzee ungenisikiliza kwanza ujue kwamba mimi na matatizo ama la mzee.
Aha, kwa hiyo sisi wazazi tukae tukusikiliza wewe unavyotaka kutuelezea upumbavu wako uliokuwa ukifanya na binti yetu. Hivi una akili timamu wewe? Wewe ungekuwa binti yako ungekubali kusikiliza ujinga huo?
Mjinga huyu.
Na una bahati. Una bahati kwa sababu huyu ni mwanafunzi wa chuo. Vinginevyo ungekuwa polisi saizi, ungekuwa ndani.
Kweli kabisa, tena ni mpumbavu. Mimi sasa hivi uamuzi wangu huu, nasema hivi, wewe Rene, toka, ondoka na huyu, nendeni popote mnakojua, mimi sitaki kuwaona. Nendeni. Twende mke wangu.
Si unaona Rene? Nilikwambia kabisa kwamba tunafanya makosa lakini ukusikia. Tutafanyaje sasa? Na mimi na msichana wangu. Ninazungumza na wewe natakiwa unijibu, maana unavokaa kimya mimi unanipa wakati mgumu.
Ina maana Jacob wewe unipendi?
Hapa tuzungumzie mapenzi, tunazungumzia hali halisi iliyopo. Maana hili ni tatizo, Rene. Kuwa na akili. Mimi naona huna cha kuzungumza. Twende wakati tunafikia kitu gani cha kufanya. Niko. Jacob.
Yako. Vipi mbona na mizigo? Mgeni katoka wapi?
Ndugu yangu na matatizo, naomba kuongea nawe kidogo.
Mgeni karibu ndani sasa. Ndugu yangu. Mzigo wapi tena?
Yaani rafiki yangu niko pale nimechanganyikiwa kabisa. Yaani akili yangu haifanyi kazi kabisa kabisa yani. Yaani sijui hata nianzie wapi.
Anzia tu popote palipo na utamu.
Si unamuona huyo msichana? Huyo msichana bwana ni mtoto wa bosi pale alipokuwa anafanya kazi. Sasa akapata ujauzito, mzee kanisusia mimi.
Kwa hiyo mzee yaani ulikuwa unajisevia tu. Usiniambie.
Bwana. Niko bwana, acha basi, acha mambo ya kijinga bwana, acha kuniongezea machungu. Wewe unajua fika kabisa kwamba jinsi Shani alivyokuwa mkorofi. Hivi akilijua jambo hili, unafikiri itakuwaje?
Okay. Tuongee kiutu uzima. Mzigo ni wako kweli?
Kwa kuwa kosa nimeshafanya na siwezi kukataa kosa.
Sasa
Sasa rafiki yangu mimi, na kwa sababu nakuamini sana, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana, mimi nachokiomba kutoka kwako, msaada wako kwangu. Naomba ukae na mwanamke siku mbili tatu hivi wakati naweka mambo sawa.
Wewe rafiki yangu, siwezi kukuficha. Hilo ni gumu mno. Kwa sababu hivi tunavyoongea muda wote mchumba wangu anaingia. Sasa asije akarudi akamkuta, yatakuwa ni maswali mengine.
Umezidi kunichanganya rafiki yangu Niko.
Sasa
Yaani umezidi kunichanganya yani sijui hata nifanyaje yani, sijui nifanyaje yani.
kuulize kitu. Unahisi unampenda msichana?
Hilo ni swali gumu, lakini nahisi kama kumpenda hivi kwa sababu huyu mwanamke mimi hakuwahi kunisumbua. Huyu Shani ni msumbufu sana. Sasa kiukweli kabisa sijui kipi ni kipi.
Nikupe ushauri wa kiume. Wewe nenda naye nyumbani. Chochote kitakachotokea kabiliana nacho.
Unajua Niko bwana, wewe unasema hivyo kwa sababu yani wewe hujui jinsi mimi ninavyojihisi.
Sawa. Sasa una njia nyingine ya kufanya au una lolote la ziada unalofikiria?
Haya, nieleze kuna nini? Unaweza kanieleza kinachoendelea?
Shania, ungemkaribisha kwanza mgeni, alafu mimi naye tutaongea.
Kirahisi rahisi namna hiyo unahisi mimi nitakuelewa? Huyu nani na anafanya nini hapa?
Sawa, basi huyu anaitwa Rene, huyu anaitwa Shania.
Kwa hiyo hivyo tu. Hivyo tu basi. Nani yako huyu na anafanya nini hapa?
Shania, yani hakuna haja ya kuwapa tu faida hapa. Sawa? Tufanye hivi, tuingie ndani, tuongee, na hisi tutanielewa tu.
Sasa hamna mtu anayeingia ndani mpaka utakaponyoosha maelezo yako nikuelewe kwamba huyu ni nani na anafanya nini hapa.
Mimi ni girlfriend yake na mimba yake.
Unasemaje? Una nini? Jacob. Kwa hiyo ukimya wako unamaanisha nini? Jacob, kumbe wewe mwanaume malaya sana wewe. Eti kwa hiyo nilivyoenda kumpiga yule nyau wako na kumpasua pasua, sikukosea, si ndio? Sikukosea. Alafu malaya wako hapa anadai eti nyo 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 mimba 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 my foot. Do you know mimba wewe? Unajua mimba wewe?
Wewe, mimi sio malaya, muulize huyo amenitoa wapi.
Hata kama kakutoa mbinguni bibi, wewe ni malaya. Yaani kama unaiba mabwana za watu, wewe ni malaya na nitakuita malaya ninavyotaka. Narudi kwako Jacob. Hivi ukimya wako unamaanisha nini sasa yani? Sijaelewa yani. Kwa hiyo unamaanisha unathibitisha anachokisema kwamba ana mimba yako, si ndio? Hivi wewe uliniambia nikuzalie nikakataa? Jacob, uliniambia nikuzalie nikakataa.
Shania, sio kama unavyodhani.
Ila
Mimi nachotaka nikuambie na kuomba kila mara, kila mara mpenzi wangu, tuingie ndani tuzungumze, utanielewa tu. Hamna haja ya kuwapa tu faida hapa mtaani.
kwa hiyo unachotaka wewe mimi niingie ndani tukae chini uanze kunielezea hadithi ya vile ulivyokuwa unanisaliti, nikae na kusikiliza.
Jacob, naomba uniingizie mzigo wangu ndani nikapumzike, nimechoka kusimama.
Ndani ipi unayozungumzia wewe mama? Eh? He, kwa taarifa yako hapa haingii mtu wala haliingii begi, upo nyonyo. Haha. Jacob, leo hapa patachimbika. Haingii mtu ndani.
Mimi nadhani tunashindwa kuelewana, na kama tunashindwa kuelewana basi wacha nifanye hivi. Ingia, ingia, ingia.
Jacob.
Ingia, ingia.
Jacob. Jacob. Hamna mtu. Hamna mtu kuingia hapa.
Ingia. Tulia, tulia.
Kwa ndio umeamua hivi sio? Eh? Jacob, ndio umeamua hivi? Okay. Sawa Jacob. Umenizalilisha, umenizalilisha vya kutosha. Sawa. Mimi naondoka. Naondoka Jacob, ila ipo siku utanikumbuka.
Sikiliza basi kwanza Shania.
Sitaki na kusikiza nini? Sikiza nikwambie, kuanzia sasa wewe ishi maisha yako. Umenielewa eh? Ishi maisha yako baba. Sintafute.